Hey, what's up, mambo vipi everybody? Kama kawaida yako nafikiri kwamba leo ni siku nzuri ambayo tumekwenda kunufaika vya kutosha kwa yule ambaye ni mwanajamii wa Des Moines, lakini pia vile vile ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu ni siku kubwa ambayo watu wa Babondo, Iowa Des Moines, katika siri ya Des Moines, tumekwenda kupata watu wazuri ambao ni viongozi wetu kutoka state mbalimbali, na nisiseme kwamba nisiwe mchoyo wa kuambia kwamba yale mazuri ambayo yanayotokea katika Des Moines yanaletwa kwako na Don TV, lakini pia kwenye usukani ni Albertine Machimu Alma, na niko leo siku hii ya leo ya tarehe 28, niko na mheshimiwa ambaye atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Karibu.
Asante sana.
Tungependa kujua unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Mimi natoka Houston, Texas, mwenyekiti wa Houston, Texas. Ninaitwa kwa jina la Rehani, maarufu kwa wanaonijua naitwa kwa jina la Ninja kulingana na kazi ya vijana ambayo nimekwenda kuifanya muda mrefu.
Asante sana, naamini kwamba umekwenda kusikia kwamba yeye ni Rehani na anatoka Texas, Houston. Lakini pia vile vile tungependa kujua kwamba unafanya kazi gani katika nchi nani yetu ya Texas, ya state yetu ya Texas.
Kwa haswa ni mimi kazi tunafanya za kawaida, nikiwa kama niko leader kwenye kazi yangu, na natumikia jamii ya Wabondo hapa Houston, Texas. Mimi ni mwenyekiti, niko pale natumikia Wabondo. Nafikiri huu ni mwaka wangu wa 4 sasa niko natumikia Houston, natumikia Wabondo na napenda sana jamii yangu ya Wabondo. Asante sana.
Siku hii ya leo tumekuona kwamba upo hapa, kuna tukio gani ambalo labda limekusababisha mpaka uwe katika maeneo haya ya Des Moines kwa siku ya leo?
Kikao kilikwenda kuchaguliwa kiwe hapa Des Moines. Kwa bahati nzuri sisi wote tulibahatika kuja hapa, yani USA nzima tumekuja hapa Des Moines kuja kukutanana kwa ujumla Wabondo wote wa USA.
Lakini vile vile tungependa kujua ni nini ambacho labda mmetuletea katika siku hii ya leo, ili mtangazaji na yeye yule ambaye hakuweza kupata nafasi ya kuweza kufika mahali hapa aweze kutambua ni nini zaidi ambacho kimewaleta hapa na kipi ambacho labda watabaki nacho.
Kitu cha kwanza ambacho tumekwenda kukileta hapa Des Moines ni Wabondo wote wakutanane na wawe wamoja kwa umoja na wafanye kitu kimoja. Alafu hivyo hivyo tumeacha ujumbe wa kusema kwamba tutakapoungana na kufanya kitu kimoja, ili siku moja na sisi ulimwengu ujue kwamba Mbembe Mbondo ni nani katika ulimwengu huu wa Mungu.
Lakini vile vile tungependa kujua kwa nini tumeona watu wazima na tujaona wale vijana vijana wadogo wadogo zaidi sana. Tumeona tu ni kwamba ni watu wazima. Inaweza ikatokea au kuna tatizo gani ambapo labda imekwenda kuzuia vijana wale wengine wadogo wadogo wasi participate kwenye siku hii ya leo?
Ya ni kwamba naweza nikasema kwamba hiyo inawezekana kwamba labda wazazi hakuweza kuhusisha sana watoto au vijana, na ni vizuri naacha ujumbe huu kwamba kuanzia hivi, maana taifa la kesho linaongozwa na vijana, na ni vizuri kila mkutano wote utakuwa unafanyika ni lazima wao wanachukua vijana, watoto wao wanawapeleka kwenye mikutano kama hii, maana kesho kesho kutwa wenyewe ndio watachukua mzigo huu wa Wabondo na kusukuma mbele.
Asante sana. Labda kwa upande mwingine, labda ningependa kujua zaidi sana kulingana na maeneo ya hapa Des Moines, kwa sababu kuna vitu tofauti tofauti ambavyo labda kule Texas tulikuwa hatujaviona. Na huu ni muda wako, labda umeona utofauti gani kulingana na mambo ya hapa Des Moines yalivyofanyika, lakini vile vile na yale ukilinganisha na yale ya Texas.
Ya, nimekwenda kuona kwa upande wa mambo ya utamaduni au culture, nimeona kwa kweli Mbondo yuko pamoja. Kile tunachokifanya Texas, nimeona Des Moines wanakifanya. Nimekwenda kuona kitu kingine, watu kushirikiana kwa kufanya kitu fulani. Nimeona Des Moines wako pamoja, wana umoja kama gisi Texas na sisi tunakwenda kukifanya. Kwa kweli nimekwenda kuona watu wote wanafanya kitu kimoja, utafikiri kwamba wanapeana consigne, kumbe naona watu ni wamoja. Na naendelea tena kuomba sana Muendelee na moyo huu na Mungu awabariki sana watu wa Des Moines.
Na kwa upande wa upungufu unaweza kuzungumzia nini katika upande wa upungufu?
Watu hawako wakamilifu na huwezi ukaeneza kila kitu 100%, na upungufu katika mwanadamu hauwezi ukakosa. Na nilichokwenda kukiona sana, baadhi ya watu wamoja hawakuweza kujihusisha sana kuwa sharp kwa kitu fulani, kuachia wengine wafanye, lakini baada ya kuona kwamba tuna ugeni mzito, walianza sasa na wenyewe kutoa nguvu zao ili mambo haya yaweze kuwa mazuri. Nimekwenda kukiona hicho, ndio maana nisema kwamba watu hawako 100% kuwa wa perfect. Kwa hiyo nicho ni kweli.
Asante sana, naamini kwamba leo umekwenda kukutana na Don TV na Don TV inafanya vitu vyake katika maeneo hii ya Des Moines, haswa haswa katika jamii yetu nzima hii ya Des Moines, lakini pia jamii nzima tofauti tofauti, tuseme katika state mbalimbali. Tungependa kujua ungeambia nini au ungeambia mwanajamii au yule ambaye anatutazama kwa muda huu kuhusiana na Don TV, kipi ambacho unacho labda kuhusiana na Don TV unaweza ukaongea?
Ya kwa kweli Don TV nakwenda kuipongeza sana na nitakwenda kuomba sana watu wengi sana waone mfano kutokea wapi ku Don TV, maana siamini na macho yangu, lakini nimekiona ambapo kimenipa mimi raha na kusema kwamba watu wengine wawe mifano yenu, wafanye kitu kama hichi, maana kinakwenda kutoa taarifa zetu na kuzisukuma sehemu zingine. Kwa hiyo watu nyinyi muwe mfano bora na watu wawafuate, maana hichi kitu mnachokifanya ni kitu kizuri sana, kitasaidia jamii yetu.
Asante sana, nami niseme kwamba sina la ziada mpaka hapo. Nilikuwa naye Mzee Rehani kutoka Houston, Texas, lakini pia niseme nimshukuru sana kwa sababu amekwenda kutupatia mambo mazuri, mambo ambayo yamekwenda kunufaisha hapo ulipo, na wewe ambaye haukupata muda nafasi kama na hii, ningekuomba ndugu yangu siku nyingine uweze kushiriki kwa sababu ni mengi ambayo yanakwenda kuongeleka. Niseme kwamba hii ilikuwa ni Don TV na jina langu ni Albertine Machimu Alma. I got your back. Usisahau kulike, subscribe, kucomment, tutaweza kupata mazungumzo ya kwako pale ambapo ulipo. Nami niseme kwaheri kwa muda huu, sina la ziada. Bye.